Habari zenu? Nimekusurprise leo. Shosh, habari ya siku mingi.
Salama mama.
Sijakwambia kama nakuja, nimetaka kusurprise.
Sawa, karibu sana. Lazima niseme nyinyi mnafanyanga kazi mzuri juu kama ni kibiashara ninaona ni sawa na tena zaidi sana kwa kunijenga juu ninaona watu wanatoka mbali. Kama jana nilikuwa na mgeni alikuwa anatoka Germany, ninaona watu wanatoka Burundi, ananiambia wewe ndio shoshi, mimi nakutafuta sana tu nikusalimie na mkono. Hiyo ndio baraka. Baraka si pesa. Baraka ni mtu kusema anakuja kunisalimia kwa mkono dakika moja, lakini ile kitu wanastukanga ni hiko ni kusema ninaweka, ninajua namna gani ile kazi ninafanyaga, na tena sijui hata Kisungu na lakini system yote ninaweka kwa gari, ninajua ninawekanga nini na nini na nini na nini na inafuatana nini na nini na nini. Ingewaambia waache kuchagua kazi, kazi yote atapata.
Na kuanzia wakati ule bado huwa unatengeneza redio ama kazi hiyo tena?
Hiyo kazi siwezi kuacha. Hiyo ninafanya hata saa hii. Wacha nizungumze na huyu mteja dakika moja, nirudi hapa. Kwanza wageni hawa ninakwambia wageni wanakuja hawa hawezi kuhudumiwa ni mtu mwingine juu hawatakagi maneno ya kusikia. Wanasikia lakini wanataka waone ama ni ukweli ama ni abadia. Haha, akiamini ninafanya nikiaga, mi naita kijana jua nini ninawaitaga juu hakuna mtu hana bibi. Hawa wengi wako na bibi na wanataka kula. Kazi yetu si ya kuweka mshahara, kazi yetu ni ya mtu afanye kazi jioni, mfanye hesabu umlipe hapo hapo.
Ukilinganisha kitambo na sasa, biashara iko vipi? Wale watu ambao walikuwa wanakuja kukutafuta huduma zako kabla uangaziwe kwenye runinga na baada ya kuangaziwa, biashara iko vipi?
Iko poa. Iko poa, iko poa.
Na pengine tangu wakati ule tuje hapa, kuna watu wote ambao wamekuja wakitaka kufundishwa, kupatiwa ujuzi wa kutengeneza?
Wanataka wengi sana, hata kupigiwa hata simu, lakini mimi ninawaambia stop, siwezi juu serikali haijanikubalisha.
Lakini kuna wale ambao wanakuja tu mnafanya kijua kali, pengine wapo ambao wamekuja.
Siwezi kufanya kijua kali. Unajua Kenya hii unajiona hauonekani, na lakini unamulikwa namna hii. Juu saa ile nitaanza kuonesha mtu na kujifisha, lazima nitajulikana, na nikijulikana hiyo ni hatia. Kwa hivyo nilikuwa ninaonelea kama ningeona mtu wa kunisupport ningejenga college. Heri wale hawajiwezi ni wengi.
Saizi Shosh, tunakuona una tabasamu nzuri, una meno vizuri. Ilikuwaje kuwaje? Mara ya mwisho tukija alikuwa huna baadhi ya meno.
Nasikia ngoma
Ilikuwa vipi mpaka uko sasa hivi mzuri namna hii?
sasa. Hii ni wewe unanijenga yote. Ni unajua siku nilitembelea sikukuwa na meno, lakini kwa Mwenyezi Mungu Msamaria akaja mpaka akajitolea kuniweka meno, na nilikuwa ninajaribu kujiweka mimi mwenyewe na lakini ikanikataa kabisa. Huyo daktari anafanya hapa Rusi, hii Rusi Kibaki.
Mama Lucy.
Kula ninakula, nikisahau ni kupenda kulala na yeo ninalala.
Kwa hivyo ni meno ambayo unayatoa.
Ninatoanga nikitaka. Ni mabadiliko kubwa sana. Hata nikiongea ninasikia niko sawa. Mpaka nikaona sasa ninaendaga na kitambaa kama ile nilikuwa kwa Isuzu, walinifaisha mafurasi mingi, wakaniweka hata migadhe, wakanipa hata kikombe ya gorodi, na mimi nafunga kitambaa.
Sasa nikasema next time niitwe, sitaenda na kitambaa. Hata mimi ninataka kuchanuka.
Unataka kuchanuka shosh?
Huyo ndio shosh mwenyewe. Eni. Niko smart. Wanahamisi, baraka ni mingi ya Mwenyezi Mungu na hakuna mahali haiwezi kujia. Hii ndio baraka ile nilipata kutoka nyuma ulikuwa hapa. Si Mungu ni mwema wakati wote, eh?
Kabisa. Hongera shosh. Congratulations. Hongera sana.
Mungu, Mungu ni mwema wakati wote, na usikimbie ama ujinyime moyo, useme unazeeka ama useme wewe maskini.
Yupo. Naam.
Siku moja mchana atakuinua dunia isangae.
Kwa hivyo shosh, unajihisi vipi unapokuwa ndani ya gari lako? Pengine uliwahi kutarajia kwamba katika umri wako huu ungeweza kununua gari?
Sikukuwa ninatarajia. Hata wakati ile nilinunua, nilikuwa na gari kutoka 80 mpaka 1991. Wakati niliona shida sana, nikaiuza zote, nikakuwa sina hata kitu. Sikutarajia siku nitakuwa na gari. Ninashukuru Mungu juu Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Ninajua wengi miaka yangu ama rika yangu hata hawatoki kwa moto. Kama saa hii kuna nyesa, anakaa hapo na moto.
Sana. Huja renew bado?
Sijarenew kutoka 1984.
Oh.
Na Mungu bado ananiweka bidii, bado ninaendelea, bado akili ni timamu. Hata saa hii ninajisikia kama ni kurudi, ninarudi kiasi ya utoto.
Shosh mwingine atasema sasa shosh pale alipofika anafaa ritae, aende akakae.
Mimi siwezi taka ritaya. Hata nikisikia ritaya ninaweza kimbia sana ama nijifungie ndani ya nyumba. Juu kitu kama hii ni nani angeninunulia mimi?
Ni kweli.
Ningetoa wapi? Kwa ritaya nitaomba. Nitaanza kusema nisaidie. Nikisema nisaidie, si watoto watanitoroka. Inataka nifanye kazi miaka 200. Ikiwa macho inaona na mkono inafanya. Afadhali kukuwa na kitu kama hii, kukiwa na ka agent ya kitu, ama saa ile unaniitanga, saa ingine ninakosa gari ya kuja haraka. Si mimi nakuja haraka saa hii, Ninakutumikia.
Ni kweli. Kulingana na simulizi ambazo tumeziangazia ndani ya Mwanamke Bomba, ikiwemo hii ya shosh, ni dhahiri kwamba hakuna kisichowezekana na wanawake tunaweza, ili mradi tu tujitambue, tujiamini na tujikakamue.
Na tuamini Mungu na tukae kwake, ndio Mwenyezi Mungu ndio mwisho.